Uzuri wa jeshi, jeshi linakwenda kwa kufata mstari.
Mm.
Hakuna yes madam, kuna yes sir.
Mm.
Kwa hiyo ni vizuri tu, napenda na ni watu wema sana kwa ukweli.
Yes. Mm.
Ni watu wema sana, nafanya nao kazi vizuri kabisa
Ndio, ndio. Na pengine hicho ndicho ambacho wamekibaini na kujifunza.
na kujifunza. Kwa hiyo na wananchi wasiwaogope wanajeshi.
Eh.
Wanajeshi ni watu wema sana, wewe usiwakorofishe tu.
Eh. Mm.
Kwa hiyo nyinyi msiende mkafanya yasiyotakikana kule alafu mkafikiria watakaa. Hapana, inabidi wafanye kazi yao chini ya uongozi mahiri wa Jenerali Salvatore Mabeyo.
Mm. Mm. Mm.
Kazi kubwa wanaifanya.
Sawa sawa. Mm.
Hii amani sio kwamba ipo tu, ni kazi kubwa inayofanywa. Kwa hiyo tuendelee na sisi wananchi kuwaunga mkono.
Mm. Ni wakati mwingine mtazamaji, na kukaribisha katika kipindi cha Twende Pamoja. Twende Pamoja. Leo tunaiangalia Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, na mgeni wetu hapa studio sio mwingine, tumemwalika waziri mwenye dhamana na wizara hiyo ni Dr. Stergomena Tax. Karibu Mheshimiwa Waziri katika kipindi cha Twende Pamoja.
Nashukuru, asante sana.
Na sisi tunaposema twende pamoja, tunasema twende pamoja na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa matokeo ya haraka. Kwanza hongera kwa kuaminiwa na Mheshimiwa Rais na kupewa wizara nzito. Hongera sana.
Nashukuru sana, na pamoja na hongera zako, lakini nami pia nipende kumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kuniteua kuongoza wizara hii.
Ndio, ndio. Mm. Ndio. Mm.
Umeita nzito, wizara muhimu katika mustakabali wa ulinzi na maslahi mapana ya taifa letu.
Mm.
Kwa hiyo namshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa imani hiyo.
Mm. Sawa sawa. Mtazamaji, utakubaliana nami kama jina lenyewe la wizara linasema Wizara ya Ulinzi. Ulinzi ni jambo muhimu katika taifa lolote lile. Mambo yanapoharibika, ulinzi unapokuwa sio mzuri, chochote kinaweza kikatokea. Kwa ufupi tu tuseme amani na usalama ndiyo uti wa mgongo wa shughuli zozote za maendeleo duniani. Na nikuambie tu kwamba Dr. Stergomena ni nguli katika mambo haya ya uongozi. Alishawahi kuwa katibu mkuu Wizara ya Viwanda na Biashara, alishawahi pia kuwa katibu mkuu Wizara ya Jumuiya ya Afrika Mashariki, na baada ya hapo akaenda kutuwakilisha katika Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika SADC, alikuwa pia ndio katibu mkuu. Unaweza ukaona alipomaliza kule Mheshimiwa Rais akasema sasa njoo hapa nyumbani, akamtazama akasema wewe utakuwa waziri wa ulinzi. Mheshimiwa Waziri, yepi hasa majukumu makuu ya wizara hii, wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa?
Asante sana Mheshimiwa mtangazaji, Mheshimiwa Lissu. Majukumu ya Wizara ya Ulinzi kwanza ni kutoa miongozo ya kisera ambayo inaiongoza Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania na taasisi zake, lakini pia kuliwezesha Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania kirasilimali fedha na rasilimali watu, na ili kuliwezesha kutekeleza majukumu yake ambayo ni ulinzi wa taifa letu, ni ulinzi wa mipaka yetu, ni ulinzi wa taifa kwa mustakabali wa maslahi mapana ya taifa letu.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo sisi jukumu letu ni kuhakikisha kwamba jeshi linaweza kutekeleza majukumu yake kwa ufanisi kisera, lakini pia kinyenzo.
Mm. Mm. Sawa sawa.
Naam.
Na Mheshimiwa Waziri, unapozungumza jeshi, hapana shaka kubwa zaidi linalojitokeza kwa haraka haraka ni hilo la swala la ulinzi. Mbali ya ulinzi huu tunaozungumza, wale wanakuwa na zana zao na nini, hali inapokuwa wanahitajika wanakwenda, mambo gani mengine jeshi wanafanya ambayo yanahusiana moja kwa moja na wananchi?
Jeshi lina mchango mkubwa sana katika ujenzi wa taifa letu.
Mm.
Na kama ulivyoanza katika utangulizi wako kwamba mahali popote ili mambo yaende vizuri lazima pawe na amani.
Ndio.
Kwa hiyo mchango wa jeshi kuhakikisha kwamba kunakuwa na amani katika nchi yetu ni mchango mkubwa sana katika ujenzi wa taifa. Ninamaanisha nini? Kwamba ili mwananchi aweze kufanya shughuli zake lazima pawe na amani.
Mm.
Ili iwe ni shughuli za kijamii, iwe ni shughuli za kiuchumi, lazima pawe na amani. Ili mwekezaji aweze kuja nchini, lazima kitu cha kwanza anaangalia ile nchi iko salama kiasi gani, kuna amani kiasi gani.
Mm.
Kwa hiyo anapokuwa na uhakika kwamba pana amani, kwa hiyo hata uwekezaji unaongezeka. Kwa hiyo huu ni mchango wa moja kwa moja katika ujenzi wa taifa. Lakini pia jeshi linashiriki moja kwa moja na wakati mwingine kwa kutoa ulinzi katika miradi mbalimbali ya kimkakati katika taifa letu. Kwa sasa kwa mfano tunalinda ujenzi, tunashiriki katika ujenzi wa reli ya kisasa, tunatoa ulinzi.
Mm.
Kwa hiyo kwa maana hiyo wanaweza kufanya kazi zao kwa ufanisi. Tuko katika ulinzi katika bwawa la umeme la Julius Kambarage Nyerere la kufua umeme Rufiji, na tupo kule sawa kabisa.
Lile la kufua umeme kule Rufiji, mpo kule kuhakikisha mambo yanakwenda sawa.
Tupo katika bomba hili, ujenzi wa bomba la mafuta kati ya Uganda na Tanzania, tupo pale tunalinda. Tupo katika maeneo mbalimbali, Mererani tupo pale. Lakini pamoja na hayo tunashiriki pia katika wakati wa kukiwa na majanga yoyote, si jeshi kama jeshi linaingia moja kwa moja kusaidia. Umeshaona kuna wakati madaraja yanakatika, madaraja yakikatika tunakwenda pale kusaidia, miundombinu inaharibika tunakwenda pale kusaidia. Kunakuwa na maafa, labda uliona ilivyotokea ile meli ilivyozama Ukerewe, tulikwenda kusaidia. Kwa hiyo yale yote mtu anaweza akayaona katika amani na usalama katika shughuli za ujenzi wa taifa. Lakini pamoja na hayo tuna jeshi letu linaitwa jeshi la wananchi, kwa maana kwamba ni jeshi la wananchi na lazima liwe karibu na wananchi. Kwa hiyo tunatoa huduma mbalimbali, kwa mfano huduma ya afya.
Ndio.
Tuna hospitali ambazo zipo kwa ajili ya kutoa huduma kwa wanajeshi, lakini kwa kiasi kikubwa sana huduma zile zinatolewa kwa wananchi na wananchi wanazifurahia zile huduma na zinawafanya wawe karibu na jeshi lao.
Ndio.
Tuna mashule, tunatoa huduma za mashule, lakini JKT yenyewe sasa inakwenda katika miradi mbalimbali, katika sekta mbalimbali, sekta ya kilimo, sekta ya viwanda, sekta ya ujenzi. Na nitatolea tu mfano mmoja kwamba tuko katika kilimo cha umwagiliaji mkubwa Chita, Morogoro.
Morogoro.
Kwa hiyo kile kilimo madhumuni ni kuweza kujilisha, tuweze kuwalisha vijana wetu, na tumefika mbali sana, lakini pia ni kuweza kuchangia katika usalama wa chakula wa nchi. Na tumeanzisha pia mradi wa mbegu za mpunga. Mbegu ni tatizo kubwa sana, kwa hiyo wakulima wetu wamekuwa wakihangaika kupata mbegu. Kwa hiyo tumeanza kwetu sisi, lakini baadaye hizo mbegu tunataka zisambazwe kwa wananchi wote. Kwa hiyo ni mambo mengi tunafanya, hayo tu ni kwa uchache wake.
Naam, mtazamaji, kama ndio kwanza anajiunga nasi, hiki ni kipindi cha Twende Pamoja kwa matokeo ya haraka, na leo tunaangalia Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa. Tunaye Dr. Stergomena Tax, yeye ndiyo waziri mwenye dhamana katika wizara hii. Ameanza kuzungumzia jinsi gani jeshi la wananchi pamoja na jukumu lake kubwa la ulinzi, lakini linashiriki katika mambo mbalimbali ya maendeleo, akizungumzia kutoa ulinzi katika ujenzi wa reli ya SGR, ulinzi katika bwawa lile la Mwalimu Nyerere kule Rufiji la kufua umeme, lakini anazungumzia Mererani Tanzanite, jeshi limefanya kazi kubwa na maeneo mengine pamoja na hospitali na vitu kama hivyo. Mheshimiwa Waziri, ili jeshi letu taswira yake ikoje, sio tu ndani katika mambo ya ulinzi kimataifa, pengine na historia ya huko nyuma wakati wa kupigania uhuru, unaweza ukatukumbusha hapo?
Jeshi letu taswira yake katika kimataifa linaheshimika sana, nikianzia hapo, lakini pia sisi ni wanachama, tumesaini mikataba mbalimbali ya kimataifa. Tunashiriki katika ulinzi kupitia Umoja wa Mataifa kwa mikataba hiyo ambayo tumesaini. Tunashiriki katika ulinzi wa amani katika kanda, kwa mfano kanda ya Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika kulingana na mikataba tuliosaini. Hivi ninavyoongea sasa hivi tupo katika maeneo mbalimbali. Tupo Lebanon, tupo Sudani ya Kusini, tupo DRC, tupo Afrika ya Kati. Majeshi yetu, vikosi vyetu viko kule vikishiriki katika majeshi katika hizo mission za amani. Kwa hiyo nimetaja zile za sasa hivi, lakini ni nyingi nyingi sana ambazo tumeshiriki kupitia Umoja wa Mataifa na kupitia Umoja wa Afrika na kupitia Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika.
Ndio.
Lakini pia tunazo waambata wa majeshi katika nchi 21 mpaka sasa hivi. Na hivi karibuni Mheshimiwa Rais wa awamu ya 6 ambaye pia ni Amiri Jeshi Mkuu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amefungua ameridhia kufungua ofisi zingine 5. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa ameonyesha kabisa kwamba anatoa kipaumbele sana katika swala la ulinzi na usalama katika nchi yetu. Kwa hiyo kukubali kufungua hizo ofisi 5 si jambo dogo, ni jambo kubwa sana, kwa sababu pamoja katika jeshi kuna kitu watu hawakielewi.
Kuna kitu kinaitwa diplomasia ya ulinzi.
Mm.
Kwa hiyo hii hapa anaonyesha kabisa kwamba anachangia na anaendeleza ile diplomasia ya ulinzi baina yetu na nchi zingine. Kwa hiyo hilo tunamshukuru sana, na labda kadri tunavyoendelea tutaona mengine mengi ambayo ameweza kuifanyia wizara, lakini na jeshi yetu tangu kwa mwaka huu mmoja ambao amekuwa madarakani. Kwa hiyo pamoja na hayo pia tuna waambata majeshi katika Umoja wa Mataifa tunayo ofisi yetu, wawakilishi katika Umoja wa Afrika tunao mwakilishi na sehemu zingine.
Mm.
Kwa hiyo hiyo inaonyesha ni kiasi gani jeshi letu linashiriki katika amani. Lakini pia kihistoria, jeshi letu ukienda kusini mwa Afrika ukaongea kitu chochote kuhusu jeshi la wananchi wa Tanzania, ukaongea katika njia ambayo haieleweki, nafikiri unaweza hata ukafukuzwa, kwa sababu jeshi letu lilichangia sana katika kupigania ukombozi wa Afrika, kusini mwa Afrika.
Mm.
Tanzania ilijitoa sana kwa hali na mali, ikiwa ni pamoja na katika kwenda mstari wa mbele kuhakikisha kwamba wenzetu wanaweza pia kupata uhuru wao.
Mm.
Haikuwa kitu rahisi, kilikuwa ni kitu cha kujitoa kweli kweli. Hatukuwa na rasilimali za kutosha wakati huo, lakini kwa uchache tuliokuwa nao tuliweza pia kuwasaidia wenzetu kujikomboa. Kwa hiyo tuna hiyo historia, lakini tunayoendelea nayo sasa hivi.
Mm. Sawa sawa. Na hii Mheshimiwa Waziri kwamba kuna wakati tulikwenda, lakini kuna wakati wao wakaja hapa kuja kujifunza katika makambi yetu, si ndio? Mm.
Sasa hiyo ilikuwa ni walikuja kujifunza katika makambi yetu katika nyanja mbalimbali, mojawapo likiwa ni ile eneo la ulinzi. Kwa hiyo walikuwepo hapa katika makambi yetu na wakajifunza, na hata baada ya hapo majeshi yetu au wataalamu wetu walikuwa wanakwenda huko huko kuwafundisha.
Mm.
Mpaka sasa hivi bado tunabadilishana uzoefu, bado tunabadilishana mafunzo, wengi bado wanakuja kwetu kujifunza.
Mm.
Kwa hiyo hiyo imeendelea na nafikiri itaendelea daima nadhani, kwa sababu tumeshakuwa kitu kimoja.
Sawa sawa. Mm. Mm. Kwa hivyo mbali ya hichi ambacho tumekizoea sana swala la diplomasia ya uchumi, kumbe kuna diplomasia pia ya ulinzi eh?
Naam, naam, kuna diplomasia ya ulinzi.
Na hapana shaka pengine kunakuwa na mikutano, mnakutana mawaziri husika.
Diplomasia ya ulinzi ni kitu muhimu sana, na ndio maana unaona sasa hivi hata vita imepungua sana duniani.
Mm. Oh.
Kwa sababu kunapokuwa kunatokea tatizo, kitu cha kwanza mnakaa, mnajadiliana.
Mm.
Hata mnapoona kuna tatizo kwa mwenzako, kama katika ushirikiano, unaweza kuwa ushirikiano wa ujirani, lakini unaweza kuwa ushirikiano ndani ya jumuiya.
Mm.
Kwa hiyo mtakaa, mtajadiliana kwamba tunaliona hili linakwendaje, kunakuwa na usuluhishi. Ndio maana kwamba unakuta kuna mifumo ya usuluhishi katika masuala ya ulinzi katika jumuiya mbalimbali.
Ndio.
Kwa hiyo diplomasia ya ulinzi ipo na inafanya kazi vizuri sana.
Sawa sawa.
Naam.
Naam, hapo baadaye mtazamaji utapata fursa ya kuungana nasi pia kama una swali, una maoni. Waziri wetu wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa yuko hapa, Dr. Stergomena Tax. Utapiga simu namba 0735 300 304. Lakini pia kwa wale ambao tayari wameshatuma ujumbe, muda mfupi ujao tunaweza tukasoma, alafu tukamwambia Mheshimiwa Waziri kama ana majibu ya moja kwa moja anaweza akajibu. Kipindi hewani ni Twende Pamoja kwa matokeo ya haraka, tukiangalia Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa. Mheshimiwa Rais ametimiza mwaka mmoja tangu achukue uongozi huu. Mmefaidika nini Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa ndani ya mwaka mmoja wa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan?
Tumefaidika kwa kiasi kikubwa, na kwa kweli kwa dakika hizi siwezi kuweza kuyasema yote, kwa sababu wale walionisikiliza wakati nikitoa taarifa ya utekelezaji wa serikali ya awamu ya 6 ndani ya mwaka mmoja niliyasema mengi.
Mengi, baadhi ya mambo utakayokumbuka.
Lakini ambacho nipende kusema, kwanza nianze kwa kumshukuru sana, kwa sababu wote wanaelewa, pengine zaidi wale ambao tuko katika hii sekta ya ulinzi na usalama, kwamba ametoa kipaumbele kikubwa sana kuhakikisha kwamba vyombo vya ulinzi na usalama vinaweza kufanya kazi zake kwa ufanisi.
Ndio. Sawa sawa.
Ametoa kipaumbele kwanza kwa kuhakikisha kwamba yale yote tunayoyahitaji kwa kadri inavyowezekana yanapatikana. Kwa hiyo ni kitu cha kwanza ambacho tunamshukuru sana, na hii imeleta morali.
Mm.
Imeleta morali kwa wanajeshi wetu kuona kwamba oh, kumbe tunaweza tunathaminiwa, kwa sababu unapomthamini mtu naye anajiona kwamba kweli nina deni la kulipa hii thamani nayoipata.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ni moja, tumeweza kuwezeshwa kirasilimali.
Ndio, ndio.
Tulikuwa na, nilieleza pale kwamba Kulikuwa na madeni mbalimbali ambayo tumeweza kuyalipa, sitataja hela, lakini hayo madeni, unapolipa yale madeni, kwa upande wetu sisi yanakufungulia fursa ya kupata zana zaidi kadri inavyohitajika.
Mm. Mm. Sawa sawa. Mm.
Lakini kumekuwa na kupandisha vyeo kama ilivyokuwa kwenye sekta zingine zote, kumekuwa na kulipa malimbikizo kama ambavyo imekuwa kwenye sekta zote.
Mm. Mm.
Lakini kingine kikubwa, si tumekuwa na migogoro ya ardhi mingi tu.
Mm. Mm.
Tuna migogoro sasa hivi, tuna mpango ambao tunaendelea kuutekeleza ambao nafikiri unajumuisha migogoro takriban 186.
Mm. Mm.
Kwa hiyo katika migogoro hiyo tayari tumeweza kutatua migogoro mingi, karibu nusu ya migogoro tumeitatua.
Mm.
Na migogoro yenyewe kuna utatuzi ule labda ambao hawagusi wananchi moja kwa moja, lakini unawagusa kwamba mipaka ilikuwa haikukaa vizuri, imeweza kuwekwa vizuri. Lakini kinachomgusa mwananchi zaidi ni pale ambapo anaona eneo lake lilichukuliwa na sasa hivi anatakiwa afidiwe.
Mm.
Kwa hiyo tumeshafanya fidia maeneo mbalimbali, tumeshalipa wananchi mbalimbali fidia yao na wanarudi na kushukuru kwamba na tunaendelea na hilo.
Ndio. Mm.
Lakini lingine, kuna mahitaji. Jeshi linahitaji kuwa tayari muda wote.
Mm.
Kwa hiyo kitu ambacho ni muhimu sana na yeye amekielewa na ameweza kutusaidia ni kwamba tunahitaji kufanya mazoezi muda wote. Kwa hiyo pale tunapohitaji kufanya mazoezi lazima tuwe na uwezo wa kufanya mazoezi.
Ndio. Mm. Mm.
Kwa hiyo ule uwezo wa kufanya mazoezi pia ameupa kipaumbele. Usione hizi ndege zinarukaruka ukafikiria kwamba hizo ndege zinakaa namna hiyo tu. Wale marubani wanatakiwa waweze kurusha zile ndege muda wote.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ili waweze kurusha ndege ni gharama kubwa.
Mm.
Kwa hiyo serikali kama haikuwezeshi kufanya vitu kama vile, marubani hawatapata uwezo wao, hawatapata masaa yao, ndege zenyewe zitaharibika kwa kukaa chini.
Mm. Ndio.
Ndege sio kama gari kwamba inakaa tu utaenda kufanya service ikifikia kilomita kadhaa.
Mm. Mm.
Hapana, ndege inatakiwa ifanyiwe marekebisho kulingana na muda. Ikifika muda umeirusha au kuirusha, unaifanyia marekebisho yanayotakiwa. Kwa hiyo amekuwepo uwezeshaji wa hivyo, lakini pia mafunzo niliyosema, kuna mafunzo ya ndani, lakini yale mafunzo pia ya kujiendeleza kitaaluma.
Mm.
Kwa hiyo mambo ni mengi, siwezi kuyataja yote, lakini cha muhimu ni kwamba ameweza kutoa kipaumbele na inaonekana wazi.
Sawa sawa. Mm. Mm. Ndio.
Swala la uniform pia tumepata uniform. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana ambavyo vimefanyika ambavyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Amiri Jeshi Mkuu kwa kuliwezesha jeshi, lakini pia kwa kuiwezesha wizara.
Mm. Sawa sawa. Naam, ndivyo anavyozungumza Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa kwamba mambo mengi yamefanyika chini ya uongozi wa Rais Samia Suluhu Hassan awamu ya sita, akiweka kwenye mabano kwamba uwezeshwaji ni mkubwa. Ikizungumza uwezeshwaji ndani ya jeshi yanakuwa ni mambo mengi sana. Uzuri wake kwamba wizara hii si kama zile wizara nyingine, na ndio maana pengine hata viongozi wake wanaoongoza wizara hii mara nyingi si watu wa kuongea ongea hivi. Wao ni vitendo, wakikaa na majenerali na nini. Na unaweza nikipigia mfano Dr. Hussein, rais wa Zanzibar, wakati ule akiwa kule ilikuwa si sana sana, na kuna siku nikamsikia sema, mimi ndamalizana na majenerali. Sasa wanamuona anapozungumza, Dr. Hussein Mwinyi mbona alikuwa mkimya mkimya, shughuli zake zile ziko za aina fulani. Yaani hilo ndio natakiwa kulifahamu Mtanzania mwenzangu na wewe mtazamaji wa Channel 10 katika kipindi hiki cha Twende Pamoja. Umezungumzia swala la migogoro pengine ya ardhi. Kuna watu ambao maeneo yao pengine yamechukuliwa. Nyie maeneo yenu hayajavamiwa?
Maeneo yetu pia yanavamiwa na ni sehemu ya hiyo utatuzi wa migogoro. Kwa hiyo labda tu hapa pia nitoe wito kwa wananchi kwamba jeshi ili liweze kutekeleza majukumu yake linahitaji maeneo, na maeneo hayo yanakuwa maeneo ya kimkakati.
Aha. Mm.
Kwa hiyo tunapokuwa na maeneo hayo tunawaomba wasiendelee kuvamia, kwa sababu kwanza ni hatari kwao na ni hatari pia kwa usalama.
Mm. Tena Mheshimiwa Waziri, bora uliweke sawa. Kuna watu wakiona maeneo fulani ya jeshi makubwa anasema sasa eneo mbona kubwa lote hili wanafanya nini? Endelea kusisitiza juu ya hili.
Ndio hiyo kwamba kwa sababu tunapofanya mazoezi, mazoezi yale yanatumia vitu vingi.
Mm.
Kwa hiyo unapotumia vile vitu vingi, vingine ni vitu hatari, lazima tuwe na eneo kubwa ili tunapofanya yale mazoezi yasimfikie mwananchi aliko. Kwa hiyo unaweza ukaona ni eneo kubwa, ukaingia ukakatisha pale, ukaleta mifugo yako, ukajikuta kwamba umepata madhara.
Ndio.
Kwa hiyo tunawaomba sana waelewe kwamba hiyo jeshi letu ni jeshi kwa ajili ya wananchi.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo kama ni jeshi kwa ajili ya wananchi, liko pale kuhakikisha kwamba linalinda usalama wao na amani yao. Kwa hiyo waturuhusu tuchukue maeneo pale tunapohitaji, na ndio maana tunapochukua yale ambayo tunachukua baadaye Tunawafanyia fidia.
Mm. Sawa sawa.
Lakini yale maeneo ambayo tunayo tunaomba wayaache ili tuende kutekeleza majukumu yetu inavyotakiwa.
Mm. Sawa sawa. Na kuna maelekezo mahsusi ama maagizo ya Mheshimiwa Rais ambayo labda alikuambia kunong'oneza ama mambo mengine kama hayo?
Umetumia neno maagizo mahususi. Kwa hiyo maagizo mahususi yanabaki maagizo mahususi yangu mimi.
Eh.
Lakini na umesema vizuri mwanzo ukasema kwamba sisi hatuongei sana.
Mm, mm, mm.
Umetolea mfano wa mheshimiwa ambaye sasa hivi ni rais wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar.
Zanzibar.
Kwa hiyo na kwamba alikuwa vile alivyokuwa ni kweli.
Mm, mm.
Kwa hiyo sisi wizara yetu ni kama wizara nyingine.
Ndio.
Tunakuwa unapopata kazi una wizara yoyote kunakuwa na instrument ambayo yale ni maelekezo ya majukumu ya wizara.
Ndio.
Kwa hiyo majukumu ya wizara nimeshayaeleza. Kwa hiyo lakini kama unakumbuka wakati akiniapisha alisema hivi, nimevunja mwiko, myth ya kwamba wizara ya ulinzi haiwezi kuongozwa na mwanamke.
Mm. Ndio.
Kwa hiyo nimekuteua wewe, nina imani una uzoefu, nina imani una uwezo, kwa hiyo nenda kafanye kazi kwa kutumia uwezo wako.
Mm. Mm. Ndio.
Kwa hiyo hayo ndio yalikuwa maagizo mahususi kwamba nikafanye kazi kwa kutumia uwezo wangu na nikatekeleze hayo majukumu ambayo nimepewa. Hayo mengine ya kupewa tena baadaye kwamba kuna hili na lile hayatakosa, yatakuwepo.
Mm. Mm. Mm.
Kuna migogoro mingi inayoendelea sasa hivi tunaifanyia kazi.
Ndio.
Wakati ule ulisikia alitolea mfano wa Mozambique pale pale, alisema moja kwa moja kwamba nimefanya kazi kule, nimekuwa nikishughulika na hawa wenzetu.
Ndio.
Kwa hiyo hilo ni eneo moja ambalo pia naomba nimpongeze sana Mheshimiwa Rais, kwa sababu pamoja na kwamba alilitolea mfano pale, lakini ni eneo ambalo ni gumu.
Ndio. Mm.
Ugaidi ni changamoto ya kidunia, sio changamoto ya Tanzania peke yake. Na sisi kama Tanzania tumeguswa, lakini kwa upande wetu ni upande katika mpaka wetu na kusini ambako wenzetu zaidi ndio wameguswa zaidi.
Mm.
Kwa hiyo pale tulicho amekusha sisi tunachangia katika kuwasaidia wenzetu kupitia vikosi vya SADC, na sisi tumepeleka vikosi vyetu, lakini sisi wenyewe ndani tunajizatiti, tunafanya yale tunayoweza kuhakikisha kwamba kweli tunaweza kupambana na hii hatarishi ya ugaidi. Nasema nimelitolea mfano kwa sababu ni eneo ambalo ametoa uongozi mahiri kweli kweli, kwamba kwa kujua kwamba hii ni changamoto ngumu, kwa hiyo amesimama yeye mwenyewe akiongoza pale na kuhakikisha kwamba kweli tunapambana na tunaweza kulitatua tatizo hili.
Mm. Sawa sawa. Sawa sawa.
Huwezi kumaliza ugaidi kwa siku moja, na huwezi ukasema kwamba ugaidi, kwa sababu ugaidi mtu anakwenda leo yuko pale, kesho yuko pale, huwezi kujua yuko wapi.
Mm.
Na ndio maana juhudi za pamoja kwa kushirikiana na wenzetu pia ni muhimu sana. Lakini naomba nirudie kwamba kwa kumshukuru kwa uongozi mahiri ambao umeutoa katika kupambana na changamoto hii.
Mm. Mm.
Kuna mengi yanahitajika, lakini yuko mstari wa mbele na muda wote anaongoza kujua nini kinaendelea, nini kinatakiwa na twende namna gani.
Sawa sawa. Mm. Mm. Na hali imetulia sasa hivi kule kusini.
Na hali katika juhudi ambazo zimeendelea, hali kumekuwa na mafanikio makubwa.
Mm.
Hali imetulia. Kumekuwa na mashambulizi ya hapa na pale, mmesikia, hayatakosekana, lakini hali iko vizuri.
Mm.
Lakini kama anavyosema, hali ikitulia uweze uka relax ukasema hali imetulia, kwa sababu ni changamoto ambayo inaendelea. Kwa hiyo tunaendelea kupambana nayo, tunaendelea, jeshi letu liko makini kabisa, na hapa pia naomba nitumie fursa hii kuwapongeza sana sana.
Mm. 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 Mm.
Amani sio kitu watu wanafikiria kwamba unaweza ukakinunua dukani. Usalama hauwezi kununua dukani, na bila kuwa na wanajeshi kama jeshi letu ambalo lina weledi, linajituma, lina uzalendo, ndio maana unaona kwamba Tanzania imetulia. Kwa hiyo naomba niwashukuru na waombe waendelee kuchapa kazi hivyo hivyo chini ya uongozi mahiri wa Jenerali Salvatore Mabeyo.
Mm.
Kazi kubwa wanaifanya.
Sawa sawa. Mm.
Hii amani sio kwamba ipo tu, ni kazi kubwa inayofanywa. Kwa hiyo tuendelee na sisi wananchi kuwaunga mkono, kwa sababu ulinzi sio jukumu la Jeshi la Ulinzi la Wananchi Tanzania peke yake.
Mm. Sawa sawa.
Ulinzi ni jukumu la kila Mtanzania.
Na ndio nilikuwa nataka kuja hapo Mheshimiwa Waziri, kwamba nini nafasi ya mwananchi tu wa kawaida katika swala la ulinzi katika maeneo yote, lakini hasa kule mipakani kule. Mm.
Swala la mwananchi, kila mwananchi wa Tanzania anatakiwa kuwa mlinzi wa nchi yake.
Mm. Ndio.
Na ndio maana huku nyuma zamani tulikuwa Jeshi la Kujenga Taifa, vijana wengi sana walikuwa wanakwenda.
Mm.
Kwa hiyo hiyo ilikuwa inawezesha pia Kujifunza mengi na kuwa wazalendo na kuwa wakakamavu. Lakini pamoja na kwamba hakuna jeshi la wananchi wa Tanzania sasa hivi, bado kuna mafunzo ya mgambo pia bado yanaendelea. Kwa hiyo ni jukumu la kila mwananchi kuwa mlinzi wa taifa lake, kulipenda taifa lake, kuwa mzalendo. Mheshimiwa Rais nafikiri kila mara anasisitiza kuhusu uzalendo. Na nakumbuka wakati akifanya mahojiano na TBC, ilikuwa nafikiri ni wakati wa mwaka mmoja tangu kushika madaraka, aliulizwa swali kwamba unatamani baada ya muda wako uione Tanzania ya namna gani? Nakumbuka sitayasema maneno sahihi aliyosema, lakini alichosema, alisema napenda kuiona Tanzania ambayo kila mwananchi ni mzalendo, analipenda taifa lake na analilinda taifa lake. Kwa hiyo ni jukumu lake. Kwa hiyo wanachotakiwa wao wenyewe kuona ni kwamba anapoona vihatarishi vyovyote, anayo wajibu wa kutoa taarifa.
Ndio, ndio.
Na Tanzania tulivyo, tuna ofisi zinaanzia kwenye kata, kwenye tarafa, kwenye wilaya, kwenye mikoa. Sio lazima uende jeshini. Unaweza ukatoa taarifa kwenye hizi serikali zilizopo, hizi taasisi zilizopo, na wale wataweza kuwasiliana na jeshi kama swala linahusiana na jeshi. Lakini ulinzi ni wajibu wa kila Mtanzania.
Sawa sawa. Naam, hili ambalo nalizungumza Mheshimiwa Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa Dr. Stergomena Tax ni muhimu mno. Mwananchi mwenzangu anasema kila mtu wa nchi hii ana jukumu la kuhakikisha kwamba hali ya ulinzi na usalama inaendelea kushamiri na kuimarika, na pale unapoona, unaposikia tetesi zozote za uvunjifu wa amani ama ulinzi, basi nenda katoe taarifa. Na Mheshimiwa Waziri anasema si lazima jeshini, lakini bado kuna mamlaka kuanzia serikali za mitaa mpaka maeneo mengine. Lakini kongole ama tunasema pongezi kwake Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kufanya kazi kubwa kuimarisha ulinzi, na hasa ile ambalo tumelizungumza hivi punde kule kusini. Hali haikuwa nzuri wakati ule, lakini kazi imefanyika. Jenerali Mabeyo akiongoza jeshi la wananchi wa Tanzania amefanya kazi kubwa, na itoshe tu kusema hawa watu tusiwe tunawaona tunapita katika magari na nini, sisi tunalala, tunafanya shughuli zetu, tunakwenda mziki, tunakwenda kunywa. Wapo watu wanafanya kazi ya ulinzi katika taifa hili. Unaweza ukapiga simu namba 0735 300 340, 0753 300 304, kwa maana 300 304. Unaweza ukamuuliza Mheshimiwa Waziri ama kama una maoni kuhusiana na Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa. Naam, kuna jambo ambalo nilifikiri tulizungumze baadaye, lakini tunaweza tukazungumza kwa sababu umeshaligusia. Mheshimiwa Rais anasema alivunja mwiko kwa kukuteua wewe mwanamke kuwa waziri wa ulinzi na jeshi la kujenga taifa. Haijawahi kutokea tangu tupate uhuru, lakini akakutazama akasema wewe unaweza. Hukustuka wakati unateuliwa? Ulipokea vipi Mheshimiwa Waziri?
Asante. Nilistuka kuanzia kuteuliwa, kabla sijateuliwa kuwa waziri wa ulinzi. Nilivyoteuliwa ubunge tu nilistuka.
Kwa mbunge?
Nikasema nateuliwa kuwa mbunge. Haya, nikastuka, lakini ule mstuko ambao umechanganyika na furaha kwamba hii ni recognition.
Ndio.
Sasa baada ya pale nilivyoteuliwa kuwa waziri wa ulinzi, sikustuka, ila nilipata bumbuazi. Nikabaki nasema waziri wa ulinzi. Okay, nikaanza kujiuliza inamaanisha nini, nitafanya nini? Lakini kwa maneno aliyoyasema pale wakati akiniapisha yalinipa nguvu sana, kwamba nikaona kwamba bado nilikuwa labda niko katika kutoamini, lakini sasa kwamba kweli anasema hapa kwamba ananiamini na ana imani kwamba naiweza hii kazi. Nilijipa moyo tu kwamba nimepewa jukumu kubwa na si jukumu lele mama, lakini kilichonipa faraja nikajua kwamba jukumu lolote na au jukumu nililopewa sitafanya kazi peke yangu. Nina watu wengi, nina taasisi mbalimbali ambazo nitafanya nazo kazi, wana uwezo.
Ndio.
Kwa hiyo nilijipa moyo tu kwamba naenda kufanya kazi na Mungu atanisaidia, na kwa hao watu waliopo nitaweza. Kwa hiyo namshukuru Mungu na nafikiri tunaenda vizuri.
Asante. Almasi kutoka Kimbiji, kama unatusikia habari za muda huu.
Mtangazaji Shabani Kisu, kuna shida maeneo ya Kimbiji kule, nilikuwa nataka niripoti kwa mheshimiwa waziri hapo, maana Kimbiji Kijaka.
Maeneo ya Kimbiji, ehe. Mm.
Sasa wanajeshi kwa ufupi wamechukua eneo la wananchi
Mhm.
na mpaka kuna kijiji kizima kimehama sehemu husika inaitwa Kijaka hapo.
Mhm.
Sasa kuna wananchi baadhi siku za nyuma zile wengine walikuwa wanaenda kuendeleza maeneo yao wanawapiga. Sasa sijajua waziri hili zoezi analitambua au ni habari mpya.
Mhm. Haya, amekusikia na atakujibu. Asante Bwana Almasi kwa kushirikiana nasi katika kipindi cha Twende Pamoja. Shukrani. Anazungumza Almasi Kimbiji, kuna maeneo wameyachukua wanashindwa kuendeleza na mambo kama hayo, lakini mwisho ndo amenifurahisha, sema sijui Mheshimiwa Waziri analijua. Sasa na ndo hapo hapo, je, unalifahamu ama ni jambo ambalo utalifuatilia sasa?
Haya, asante. Asante Bwana Almasi kwa swali lako na kwa kushiriki na sisi katika kipindi hiki cha Twende Pamoja.
Ndio.
Ili swala la Kimbiji kama ni nalolifahamu mimi, kama sio hilo basi tutalifuatilia. Nafahamu kwamba kuna eneo ambalo tulifanya mazungumzo na wananchi na wananchi waliridhia kwamba hilo eneo linaweza kuchukuliwa kwa ajili ya shughuli za kijeshi, na baada ya hapo nasikia wananchi hao wametaka tufanye mazungumzo tena. Kwa hiyo na timu tayari iko huko, kama haijafika basi iko njiani. Kwa hiyo watakuja wazungumze, tujue tatizo ni nini, kama kuna mapya yaliyojitokeza basi tutayatatua. Lakini hili la kupiga hapana, si utamaduni wetu. Kwa hiyo hilo tu naomba, labda watu wengine saa ingine wanachukua fursa zinazojitokeza kwa kuleta taharuki zisizokuwa na sababu.
Mm. Mm.
Sisi hatupigi watu, tunafanya mazungumzo na tunakubaliana. Kama ulisikiliza kabla hapo, kama umesikiliza tangu mwanzo, nimeongelea kwamba tunayo migogoro mingi ya ardhi na tumekuwa tukiifanyia kazi.
Mm.
Hivi ninavyoongea tuna timu nyingi sana uwandani maeneo mbalimbali. Na katika migogoro ya ardhi sio kwamba najisifu, lakini nafikiri wizara yetu inafanya vizuri sana katika kutatua migogoro ya ardhi, kwa sababu jeshi ni la wananchi.
Mm. Sawa sawa. Mm.
Tunahitaji maeneo na mnatuhitaji, na ndio maana tumechukua utaratibu wa kwamba kila tunachokifanya lazima kiwe shirikishi.
Mm. Asante sana Mheshimiwa Waziri.
Tunawashirikisha wananchi, lakini tunashirikisha na serikali zilizoko huko tunakokwenda.
Mm.
Kwa hiyo tutalifuatilia Bwana Almasi.
Mm. Sawa, sina hakika kama Athumani kutoka Dodoma kama bado uko kwenye line. Athumani Dodoma.
Sikiliza vizuri sana Shabani Kisu, habari za hapo studio?
Haya, punguza sauti ya luninga yako. Mheshimiwa Waziri anakusikia.
Nimepunguza sana.
Haya, karibu.
Nimefuatilia vizuri, ni kweli jeshi hili ni letu la wananchi na maeneo ambayo mimi niko huku Soya Chemba.
Soya.
Nilitaka tu nimuulize Mheshimiwa Waziri, kwa sababu jeshi linafanya kazi vizuri kabisa haswa ya kulinda rasilimali za wananchi na sisi wananchi wenyewe. Nikawa nataka kujaribu kupata information kidogo. Huu kanda kutoka Makutupora mpaka Chemba huku ni kilomita nyingi sana. Sisi tunapakana na wilaya ya Kiteto, wilaya ya Kondoa, mheshimiwa, ambayo uliwahi kufanya Coast Guard miaka ya nyuma wewe. Inawezekana kuweka kambi ya jeshi ukanda huu wa huku ili angalau kuweza kuondoa hii migogoro haswa ya wakulima na wafugaji. Inatupa shida sana kwenye hii wilaya ya Kiteto na Chemba. Sisi ni wakulima sana, huwa panatokea hili sana. Panapokuwa na ulinzi kama huu, je, inawezekana tukashuka na huku nako tukapata kambi nyingine?
Asante Bwana Athumani, tunakushukuru. Asante.
Mheshimiwa Shabani Kisu, najua Chemba na Kondoa unaipata vizuri.
Asante, tunakushukuru. Wengine wana nani, yeye anasema hapana, ili eneo ni kubwa sana. Mheshimiwa Waziri amfikirii kuweka kambi hapo tukapata mambo ya hali ya usalama hivi. Ni mawazo yake Bwana Athumani.
Asante sana. Asante sana Bwana Athmane, Bwana Athmane kwa swali lako na asante kwa pongezi kwamba jeshi linafanya kazi vizuri.
Athumani.
Uanzishwaji wa kambi za jeshi una vigezo vyake. Kwa hiyo tunaanzisha kimkakati kwamba kuna mahitaji ya kijeshi. Umeongelea masuala ya mifugo na kadhalika, basi tutaangalia kama kweli kuna uhitaji wa kijeshi.
Kwa hiyo kuna taasisi zingine labda wanaweza wakaanzisha mambo mengine, lakini kama kweli kuna uhitaji kuanzisha kambi ya kijeshi tutafanya tathmini.
Haya, asante. Kuna baadhi ya wananchi wametuandikia ujumbe. Huyu anasema haya, heshima yenu hapo studio, Frenki Chausa Peter Walishoto Tanga, hongera mama kwa kazi nzuri katika wizara. Mheshimiwa Waziri amezungumzia mchango wa jeshi letu kwenye ukombozi wa Afrika. Vipi kuhusu nchi nyingine mbalimbali na Afrika kwenye kuwasaidia ikoje? Hii hapa amezungumzia, kama ulisikiliza vizuri, amesema kwa muda mrefu historia inaonyesha hivyo, na yeye alikuwa katibu mkuu kule SADC, jeshi letu limefanya vizuri. Ni kipindi kizuri sana Mama Stergomena, hongera. Mwingine anasema Edson kutoka Karagwe, Kagera, tunatambua katika majeshi yote duniani ndiyo kuna teknolojia kubwa na viwango vya juu. Pia wamekuwa wanashirikisha watu binafsi wasio wanajeshi wenye ujuzi na uwezo mkubwa wa teknolojia. Je, jeshi letu linafungua lini mlango kwa watu binafsi kuleta utaalamu mkubwa? Mfano watu wanaoweza kutengeneza silaha badala ya kuwatambua wanakamatwa kama majambazi. Umemsikia huyo?
Msikia, asante. Vision yetu sisi ni kuwa na jeshi la kisasa na tunakwenda na teknolojia, wala hatujaachwa.
Labda Mheshimiwa Waziri, kabla tumsikilize Peter kutoka Simiyu, alafu tutakuja kuna Peter kutoka Simiyu.
Okay.
Habari za muda huu?
Habari za studio.
Salama Peter, karibu.
Mimi na maoni nitoe tu kwa Mheshimiwa Waziri hapo. Kwanza nimpongeze kwa kazi nzuri ambayo anaifanya, lakini niombe kwamba kwa sisi wananchi nafikiri tunawaamini zaidi wanajeshi kwenye mambo ya swala la ulinzi.
Sawa.
Nafikiri wanakuwa vizuri na wanakuwa ni marafiki sana wa wananchi. Sasa wazo langu ni kwamba anaonaje sasa angalau sasa karibu kila wilaya au kwa kila mkoa kuwepo na kambi ambazo zitaweza kusaidia swala la ulinzi, lakini kwa namna moja au nyingine ulinzi ambao utakuwa unafanywa na polisi, kwa sababu unafanana na jeshi la wananchi, basi angalau kila wilaya kukawepo na vituo angalau vya watu 10, 15, 20 kwa wanajeshi.
Haya, asante, tumekusikia. Tumekusikia tu. Tuanze na lile la mwanzo ambapo kutambua vipaji, mambo ya teknolojia na mambo kama hayo, lakini huyu mwingine anasema watu wanalitaka jeshi na wanalipenda.
Watu binafsi.
Wakiwaona wanajiona wako salama zaidi. Tuanze na lile la mwanzo la teknolojia na kutambua watu pengine wenye ubunifu.
Asante, nilikuwa nimeanza kujibu hilo la teknolojia kwamba sisi kama jeshi tuna embrace, kuembrace ni nini? Tunathamini teknolojia na tunakwenda na teknolojia. Sasa inapokuja kwenye watu binafsi, tunatambua vipaji, wala hilo linafanyika kabisa, kwa sababu hata wakati kwa mfano vijana wanajiunga, wanaandikishwa kwenda JKT, kwenda kujiunga na jeshi, wale ambao wana vipaji mara nyingi pia wanachukuliwa kwa ajili ya kwenda kuona kwamba huyu kipaji chake kimetambuliwa, anaweza akafanya kazi, kinaweza kuendelezwa.
Kinaenda kuendelezwa.
Kwa hiyo hilo linafanyika. Kwa hiyo kwenye binafsi ni ngumu kuisemea kwa sababu haujui ni mtu binafsi gani, ana teknolojia gani, atakuja kufanya kazi na nyinyi kwa njia gani. Lakini kama milango yetu iko wazi, kama kuna lolote ambalo ungependa kulileta kwetu, lilete, tutaliangalia na tuona tutaweza kulitumia namna gani. Kwa hiyo huwezi ukasema kwa kiujumla, kwa sababu hapa unaongelea ulinzi na usalama, na teknolojia ina mambo mengi.
Sawa sawa.
Hiyo hiyo teknolojia inaweza ikatumika vizuri, hiyo teknolojia inaweza ikatumika visivyo.
Vibaya.
Kwa hiyo ni vigumu kulijibu moja kwa moja. Na hili
Peter kutoka Simiyu.
la kutoka Simiyu, mwana Simiyu mwenzangu, habari gani? We jirani yangu, Simiyu na Magu ni hapo na hapo karibu. Na ili tutofautishe majukumu ya ulinzi na usalama kwanza, kwa sababu jeshi majukumu yake mahususi ni kuhakikisha kwamba kuna amani, kuna kulinda mipaka na kulilinda taifa letu na uhuru wake na rasilimali zake kama alivyosema.
Ndio.
Lakini napokuja kwenye usalama, hili ni jukumu la wizara tofauti kabisa, ni jukumu la Wizara ya Mambo ya Ndani. Sasa kufungua, kama nilikuwa nimeshajibu kwamba tunafungua vikosi vya jeshi kimkakati kulingana na uhitaji. Kwa hiyo kusema kwamba tuwe na ofisi kila wilaya, tuwe na ofisi kila mkoa, sijui tutakuwa tunakwenda kufanya majukumu gani, kwa sababu kama anafahamu tuna majeshi ya akiba Kila wilaya.
Mm.
Tunaita majeshi, tunaita mkuu wa ulinzi wa jeshi la akiba.
Mm.
Jeshi la akiba ni wanamgambo.
Mm. Wanamgambo.
Ehe. Kwa hiyo kila wilaya tuna jeshi la tuna msimamizi wa jeshi la akiba na kila mkoa tunaye pia. Kwa hiyo hii tayari ile ni uwakilishi wa jeshi katika kila wilaya na katika kila mkoa, lakini vikosi vitafunguliwa kulingana na uhitaji wa mahitaji ya kijeshi.
Ndio. Mm. Sawa sawa. Mm. Asante, asante sana. Anaitwa Gabriel Chigwada kutoka Mafinga Mufindi. Hongereni Wizara ya Ulinzi kwa kazi nzuri. Tunaomba mboreshe ulinzi katika jamii, yaani mitaani na hata kwenye vyombo vya usafiri, maana vibaka ni wengi kila mahali. Jeshi.
Basi naona jeshi tutajipanua kweli kweli mpaka tutaingilia majukumu yasiyo ya kwetu sasa hivi.
Mm-mm.
Lakini tunafanya kazi kwa pamoja, pamoja na kwamba majukumu yetu sisi ni tofauti na majukumu ya Wizara ya Mambo ya Ndani, lakini kwa uhalisia tunafanya kazi kwa pamoja, kwa sababu ulinzi na usalama ni vigumu kutenganisha kwamba hapa ndo inaishia.
Ndio. Mm-mm. Mm.
Kwa hiyo tunafanya kazi kwa pamoja na tutaendelea kufanya kazi kwa pamoja.
Sawa sawa. Mheshimiwa Waziri, kama tulivyozungumza mapema kwamba Mheshimiwa Rais amesema amevunja mwiko, wewe umekuwa waziri wa ulinzi wa kwanza mwanamke hapa nchini. Ipi nafasi ya wanawake katika jeshi letu la wananchi hasa ndani ya kipindi cha miaka hii 60 ya uhuru, na wanawake wamepiga hatua gani ndani ya chombo hichi kikubwa?
Ya, nafasi ya mwanamke ndani ya jeshi ni kubwa sana.
Mm.
Labda huku nyuma mwamko ulikuwa mdogo, lakini mwamko umeendelea kukua.
Ndio.
Nasema nafasi ya kwa sababu wanajeshi wa kike wanatekeleza majukumu kama wanavyotekeleza majukumu wanajeshi wa kiume.
Mm.
Kwa hiyo anapopewa nafasi, anapewa wako katika nafasi mbalimbali, wanafanya majukumu yao sawa kabisa na wanajeshi wanaume.
Sawa sawa. Mm.
Na mpaka sasa hivi kwa mfano, na wameshika ngazi mbalimbali.
Mhm.
Wameshika ngazi mbalimbali kuanzia ngazi za uongozi na kuendelea. Tunaye general, sasa hivi tunayo meja jenerali Hawa Kodi, mwanamama shupavu kabisa ambaye anaongoza kitengo cha au tawi la ugavi na uhandisi.
Mm. Mm.
Huyu ni mwanamama na anafanya kazi nzuri kweli kweli.
Sawa sawa. Ndio.
Kwa hiyo ukiuliza tu Meja General Hawa Kodi, nenda pale makao makuu utamuona anavyochapa kazi yake vizuri. Lakini pamoja na huyo tunao mabrigedia jenerali wengi ambao pia nao wako katika nafasi mbalimbali, wanafanya kazi mbalimbali, wanawake.
Ndio. Mm. Wanawake. Samahani Mheshimiwa Waziri. Lucas kutoka Arusha, habari za muda huu?
Salama, habari za kwako?
Salama Lucas, Mheshimiwa Waziri anakusikia, karibu.
Nashukuru.
Mm.
Mimi nilikuwa ninapenda kumuuliza Mheshimiwa Waziri
Ndio.
Naam.
kutokana na vijana wetu wanapata majukumu mbalimbali kimataifa na kitaifa. Sasa wizara kama wizara huwa ina mpango gani nao pale wanapostaafu ama wanapopata ulemavu? Inafanya jukumu gani kwa ajili ya familia zao na kadhalika, kwa sababu wengi wanakuwa ni tegemezi katika familia zao.
Mhm.
Wizara na mikakati gani katika kuangalia katika hilo?
Mm.
Asante.
Lucas, asante, tumekusikia na tunashukuru kwa kuungana nasi. Haya, anasema wanajeshi hao wanafanya kazi kubwa hata katika kiwango cha kimataifa. Sasa pale wanapostaafu mnawaangalia vipi, na pengine wengine huwa wanapata ulemavu. Labda
Naomba nimalizie swali lile la mwanzo nilikuwa sijalimaliza la wanawake.
lile la kwanza la wanawake. Mm.
Kama nilivyosema kwamba hakuna utofauti wa utendaji kati ya mwanamke na mwanaume jeshini.
Mm.
Kwa hiyo wanapopata nafasi wanatekeleza majukumu yake vizuri kabisa.
Mm.
Kwa hiyo nikawa nimetoa mfano kwamba tunao huyu mama nimemtaja, tunao mabrigedia jenerali, lakini pia tunao askari wengine wa kike wengi tu, maafisa na maaskari ambao katika ngazi mbalimbali.
Mm. Mm.
Kikubwa katika wanajeshi ni weledi. Kwa hiyo wanachotakiwa wanapopata nafasi ni kuhakikisha kwamba wanajiendeleza kiweledi ili waweze kutekeleza majukumu mbalimbali kama inavyotakiwa.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nitoe tu wito wangu kwamba wanapopata nafasi wazitumie inavyotakiwa. Na mwamko ulikuwa mdogo, sasa hivi umeongezeka, tuendelee pia
Mm.
kuondoa uoga, kwa sababu kulikuwa na uoga kwamba mwanajeshi mwanamke mimi niende kuwa jeshini, huo uoga umetoka.
Mm. Mm. Mm.
Na sasa hivi askari namba moja au mwanajeshi namba moja Ni amiri jeshi mkuu.
Mheshimiwa Rais.
Kwa hiyo na askari mwanajeshi namba moja tulionaye sasa hivi ni amiri jeshi kuu ambaye ni Mheshimiwa Rais wetu. Kwa hiyo wanawake wapo na tunaweza. Kwa hiyo hili la ulemavu ni kitu kinachotarajiwa katika shughuli za aina hii kwamba utakwenda mstari wa mbele, utafanya majukumu mbalimbali, unaweza kupata ajali na zipo taratibu. Kwa hiyo mtu anapopata ulemavu zipo taratibu jinsi ya kumhudumia kulingana na kiwango cha ulemavu wake.
Ndio.
Kwa hiyo hawaachwi, wanahudumiwa ipasavyo mpaka mwisho. Kwa hiyo hili sio tatizo kwa sababu taratibu zipo na zinafuatwa.
Sawa sawa. Kuna mtazamaji kutoka Longido. Habari?
Nzuri, habari za studio.
Salama. Nani mwenzetu?
Ni Simon kutoka Longido.
Simon, karibu.
Asante sana. Basi naomba tu kumuuliza Mheshimiwa Waziri kuwa kuna wanajeshi ambao maafisa waliachishwa kazi kwa sababu za tuhuma ambazo hazijathibitishwa. Je, kuna mpango wowote wa kuwarudisha kama wanavyorudishwa wafanyakazi wengine wa serikali kuu?
Asante, asante. Asante Lucas kutoka Simon kutoka Longido. Mmemsikia? Kwa tuhuma ambazo hazijathibitisha, sasa sijui kama washamaliza hizo huo uchunguzi.
Nimemsikia. Asante. Ni kitu cha ajabu kukisikia kwa sababu jeshi haliachishi mtu kwa tuhuma ambazo hazijathibitishwa. Upo utaratibu mahususi kabisa, mpaka unaachishwa kazi lazima kuna taratibu ambazo zinafuatwa. Kwa hiyo kuna taratibu zinakwenda, kama itabidi ufunguliwe kesi, utafunguliwa kesi, utashtakiwa, utapelekwa court martial. Haya yote yanafuatwa mpaka unaachishwa kazi, lazima taratibu zinafuatwa, kwa sababu kwanza ule utaratibu unashirikisha ngazi mbalimbali. Kwa hiyo haiwezekani mtu mmoja tu akajichukulia mamlaka akamwachisha kazi, haiwezekani.
Sawa sawa.
Kuna jeshi, kuna mamlaka mbalimbali. Ngazi hii wanaweza kuachishwa kazi kwa hapa, ngazi hii wanaweza kuachishwa kazi hapa, mamlaka hii, mamlaka hii. Kwa hiyo kama kweli kuna kitu kama cha namna hiyo, basi na waje tuwasikilize kama kweli waliachishwa kwa hatua ambazo bila kufuata taratibu. Kuna kitu ambacho kinajitokeza sana. Watu hulalamika. Mi binafsi sasa hivi nina miezi kadhaa tu, lakini nimeshapata malalamiko mengi sana. Lakini kila ukienda ukayafuatilia yale malalamiko, unaona mbona taratibu zimefuatwa. Kwa hiyo lakini pengine kiubinadamu kuna tulipopitiwa, na waje tu tutaangalia kama kweli kulikuwa na mtu ameachishwa bila kufuata taratibu.
Sawa. Muda unakwenda kasi, mtazamaji, kama ni ndio kwanza unajiunga nasi kipindi hewani Twende Pamoja, twende pamoja kwa matokeo ya haraka. Tunazungumza na waziri mwenye dhamana wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, Dr. Stergomena Tax. Jeshi la Kujenga Taifa lilikuwepo huko nyuma, baadaye likapotea potea, hapa katikati wanarudi tena kwa muda mfupi. Kwanza unalizungumziaje jeshi hili la Kujenga Taifa ambalo wewe unalisimamia?
Jeshi la Kujenga Taifa ni kitu muhimu sana, na Jeshi la Kujenga Taifa lipo kwa mujibu wa sheria. Kulingana na sheria iliyopo, ina maana kwamba iko aina mbili ya Jeshi la Kujenga Taifa. Kuna wale wanaojiunga kwa mujibu wa sheria, na hiyo ndo nafikiri unachokiongelea, ambako huko nyuma ilikuwa ni kwamba kwa mujibu wa sheria kwamba kijana yote anayemaliza kidato cha sita au anayemaliza mafunzo ya kidato cha nne na akafanya kozi ya miaka miwili alitakiwa kwenda jeshini. Na kuna wale wanaoingia kwa kujitolea, wao wanakuwa wanaingia na wenyewe kwa vigezo vyao. Sasa nafikiri wamejikita zaidi kwenye la mujibu wa sheria.
Ndio.
Liliachwa, tulikuwa tunakwenda hivyo mpaka mwaka 1994 na likawa limesimama kwa sababu ya kuyumba kwa uchumi.
Sawa sawa.
Uchumi uliumba dunia nzima, sio Tanzania tu, kama utakumbuka wakati huo. Kwa hiyo tukaacha, lakini baadaye tukaja kugundua kwamba ni kitu muhimu ambacho lazima kirejeshwe kwa sababu kinajenga ukakamavu, kinajenga pia uzalendo. Kwa hiyo kikarejeshwa. Kwa hiyo sasa hivi, wakati ule ilikuwa miezi 12 wakati wetu sisi, lakini baada ya kurejeshwa mwaka 2003 sasa hivi ni miezi 3. Inasaidia, na kuna mjadala unaendelea wa kuongeza kipindi, lakini sasa pia rasilimali zinazotakiwa ni kubwa, miundombinu inayotakiwa ni mikubwa. Mpango ulioko ni kwamba vijana wote watakaomaliza kidato cha sita waweze kujiunga na Jeshi la Kujenga Taifa kufikia mwaka 2025. Lakini je, tutaweza? Bado tunaangalia. Lakini umeniuliza inafaa, inafaa sana.
kwa sababu ile ndio inajenga maadili, inajenga pia hata ukakamavu.
Mm.
Tunaendelea kuwa jeshi la akiba. Kama ulishapita JKT unaendelea kuwa jeshi la akiba, lakini kikubwa inajenga uzalendo na maadili.
Mhm. Mm.
Kwa hiyo ni kitu muhimu. Sasa kwa jeshi wanaojitolea wenyewe ni miaka 2, na hili naomba niliongelee, nipe nafasi kidogo, kwa sababu pia na lenyewe lina vigezo na kumekuwa na maswali, wanakwendaje, wanafanyaje, lakini ni kitu shirikishi sana.
Mm. Mm.
Kinaanzia ngazi ya kata, kinakwenda ngazi ya tarafa, ngazi ya wilaya na ngazi ya mkoa. Kila mkoa unapewa nafasi zake.
Mm.
Kwa hiyo unapopewa nafasi zao wenyewe sasa katika hizi ngazi mchujo watahakikisha wamekuja na vijana wanaokwenda kule. Lakini ninachotaka kukiongelea, madhumuni ni kujenga ukakamavu, ni kujenga uzalendo, lakini pia kutoa skill study, kwamba vijana waweze kupata study ili watakapotoka pale waende wakajitegemee.
Mm. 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 Wanapata maarifa, pata ujuzi.
Kwa hiyo wanapata maarifa. Kwa hiyo hii inachangia sana hata katika kutengeneza ajira.
Mm. Mm.
Lakini sasa kunakuwa na fikra potofu kwamba wewe unakwenda kule kuajiriwa. Hapana. Kwa hiyo naomba waelewe kwamba madhumuni wewe kwenda kupata maarifa ili baada ya hapo uende ukajitegemee.
Mm. Mm.
Na uweze sasa ukajiajiri kama unaweza kujiajiri na hata ukawaajiri wenzako. Sasa hili halieleweki vizuri, lakini kwamba ni muhimu, swali lako ni muhimu tena sana sana.
Sawa sawa. Mm. Na binafsi unakiri kama pengine hali kama inakuwa nzuri ya kiuchumi, ni vyema kipindi hichi kiongezeke, wapate mafunzo bora zaidi.
Sawa sawa, na wote waende.
Mm. Mm. Iwe ni lazima.
Na wote waende. Ni mujibu, kwa sababu sheria ipo, ni mujibu, ni kwamba tu uwezo ni mdogo.
Eh. Mm.
Ni mdogo kwa sababu kama uliacha tangu mwaka 2000 na tangu mwaka 1994 ukaja kuanza mwaka 1990 na 2003, ni miaka mingi hapo katikati.
Mm. Mm.
Miaka hiyo kusema kwamba una miundombinu ile hatukuiacha, mingine iligawiwa kwenye taasisi zingine. Miundombinu maanake unahitaji watakapolala, utahitaji jinsi ya kuwalisha, utahitaji vitu vingi, utahitaji wa kuwafundisha.
Mm.
Kwa hiyo ni kitu ambacho kinahitaji rasilimali za kutosha. Lakini kama tunaweza ni vizuri wote wakaenda.
Mm. Lakini ana miradi ndani ya Jeshi la Kujenga Taifa.
Kujilisha sio shida, kwa sababu hata sasa hivi tuna wanaokwenda tunajilisha kwa kiasi kikubwa.
Mm. Aha.
Mwanzo tulikuwa napewa na serikali nafikiri kama shilingi 7,000 hivi kwa kijana, lakini sasa hivi tunapewa shilingi 3,000 tu. Tulikuwa tunapewa 10,000 nafikiri, sasa hivi tunapata 3,000.
Mm.
Kwa hiyo kwa kiasi kikubwa tunajilisha, na huko mbeleni hatutahitaji hata pengine kabisa kupewa chochote na serikali. Kwa hiyo kula sio shida.
Aha.
Shida ni jinsi tunajitegemea mbio. Hata hivi kujenga mahali pa kukaa tunaweza, lakini sio kwa wote.
Mm.
Hatuwezi kuwamaliza wote. Kama nimetoa hiyo mfano, nafikiri mwaka jana tumechukua vijana 26,000 kati ya vijana 70,000 waliotakiwa.
Mm.
Kwa hiyo bado tuna safari ya kwenda ili kuwachukua wote. Na hawa 70 naosema 75 ni wa form 6 tu, hatujaingiza wale wa vyuo.
Mhm.
Kwa hiyo bado kazi ni kubwa, lakini umuhimu hauwezi kusema kujadili, umuhimu upo.
Mm. Upo. Sawa. Hebu tuangalie baadhi ya ujumbe kutoka kwa wananchi wetu. Anaitwa Hamisi Kanjunjumele, nipo Tunduru. Vipi ndugu wa Msumbiji, usalama wao na sisi ambao tupo huku mpakani, vipi jeshi letu lipo imara huku mpakani? Mheshimiwa Waziri ulizungumzia, nadhani tuko imara.
Nimeshalijibu, tuko imara, tena tuko imara sana.
Ndio.
Tuko imara kabisa, hilo halina shida. Na jeshi liko linafanya kazi yake vizuri na imesha hata kulipongeza, ila sasa na nyinyi sasa mtusaidie kutoa taarifa kadri mnavyoona vihatarishi.
Sawa. Kwanza ni kupongeze Mheshimiwa Waziri kwa kutupa fafanuzi, lakini Mheshimiwa Waziri, sisi wananchi wa Mtwara vijijini tupo katika kadhia ya kupigwa na jeshi lako tena bila kuwa na sababu za msingi. Haya, anakunywa, anapiga viongozi wa vijiji na mambo kama hayo. Anaitwa Makame, nipo kijiji cha Ziwani, Mtwara vijijini. Kama hilo linajitokeza, kauli yako ni ipi Mheshimiwa Waziri? Kama hilo linajitokeza.
Kama linajitokeza basi tu niwaombe, kwanza siamini kama linajitokeza, lakini kama linajitokeza, tupo binadamu aina nyingi, basi wanaofanya hivi vitendo hivyo visiendelee, lakini pia tujiridhishe kweli hivi vitendo vinafanywa na wanajeshi au mnaona tu mtu yoyote kavaa nguo za aina fulani basi mnafikiri huyo ni mwanajeshi. Kwa hiyo tuwe tu makini wakati tunatoa hizi taarifa, kwa sababu pengine tunaweza kutoa taarifa ambazo ni potofu, lakini tutafuatilia tujue kama kweli kuna tatizo.
Sawa. Anaitwa Finga John kutoka Mbeya. Mheshimiwa Waziri, hongera sana kwa kazi nzuri, na hakika unafanya kazi nzuri sana.
Hizi ni hongera tu, tuangalie kingine.
Nashukuru.
Nelson Kiwango Rombo, huku Rombo askari wanakamatwa watu hovyo. Hii ni ambayo tayari Mheshimiwa Waziri ameshajibu, lakini kipindi kitamu sana, Mheshimiwa Waziri yupo vizuri sana, tunampongeza sana. Hakika Mheshimiwa Rais alifanya chaguo sahihi sana kumweka. Ni hongera na pongezi zako.
Nashukuru.
Hiki ni kipindi ni msaada sana kwa Mheshimiwa Rais Samia. Mawaziri wanakuja na kujibu hoja za wananchi moja kwa moja. Leo Mheshimiwa Waziri wa Ulinzi anafafanua mpaka inaleta raha. Ni hizo hizo tu. Muda unakwenda kasi kweli kweli. Tuko pale pale katika swala la jinsi gani wewe umepatikana kuwa waziri, lakini uzoefu wako ni mkubwa sana sana tu watu walikuwa wanaangalia hii hali sasa ya wizara hii ya ulinzi na jeshi la kujenga taifa.
Yes.
Ni muda sasa, hapana shaka umeanza kuzoea na watu wako unaofanya nao kazi kwa karibu pengine ni wale majenerali, lugha za kuitwa afande na umezizoea sasa.
Lugha za tamaduni za jeshi ni nzuri sana, nazipenda. Kwa hiyo sio kwamba nimezizoea, nazipenda, nazifurahia, kwa sababu uzuri wa jeshi, jeshi linakwenda kwa kufata mstari. Kwa hiyo na wizarani pale wengi ni wanajeshi pia. Kwa hiyo tunafata mstari. Kwa hiyo ukisema kazi yako inaanza muda huu, inaanza muda huu. Kazi yako inakwenda hivi, inakwenda hivi.
Wasaidizi wako wanajeshi,
Kwa hiyo kuitwa yes sir nimezoea.
kuna ma MP.
Hakuna yes madam, kuna yes sir. Kwa hiyo ni vizuri tu, napenda, na ni watu wema sana kwa ukweli.
Yes.
Ni watu wema sana, nafanya nao kazi vizuri kabisa
Ndio, ndio. Na pengine hicho ndicho ambacho umekibaini na kujifunza.
na kujifunza. Kwa hiyo na wananchi wasiwaogope wanajeshi. Wanajeshi ni watu wema sana. Wewe usiwakorofishe tu. Kwa hiyo nyinyi msiende mkafanya yasiyotakikana kule alafu mkafikiria watakaa. Hapana, inabidi wafanye kazi yao.
Okay. Nini tukati tunamalizia, labda wito wako ni upi kwa watendaji hasa wa wizara yako katika kutekeleza majukumu yao?
Wito wangu kwa, nianze tu kwa, nitarudia nilichokisema kwa wananchi kwa ujumla kwamba ulinzi wa taifa letu ni jukumu la kila mmoja. Kwa hiyo tunaendelea kutoa wito kwamba wote tushirikiane kuhakikisha kwamba tunailinda nchi yetu.
Ndio.
Kwa watendaji wangu ninawapongeza kama nilivyoishawapongeza kwa kazi nzuri, waendelee kujitolea, waendelee kufanya kazi kwa uweledi na kufanya kazi kwa uzalendo, kwa sababu huu ni wito. Na katika kazi jeshi tuna wana viapo vyao, utii, uhodari na umakini nadhani. Kwa hiyo waendelee kuviishi viapo vyao, kwa sababu kazi wakati mwingine mazingira ni magumu, kazi ni ngumu, lakini waendelee kufanya kazi wakijua kwamba serikali iko nyuma yao na itaendelea kuwasimamia.
Sawa sawa. Basi Mheshimiwa Waziri, sisi tukushukuru.
Na ni mwisho nimshukuru sana Mheshimiwa Rais tena kwa kazi kubwa ambayo anaifanya ndani ya mwaka mmoja.
Ndio.
Wote tumejionea mambo makubwa ambayo aliyafanya. Kwa hiyo na hili ulisema, mimi hulirudia kwamba Mheshimiwa Rais alichukua madaraka katika kipindi kigumu sana.
Ndio, ndio. Na ndio wakati wake Mheshimiwa Waziri.
Kwani kipindi ambacho watu walikuwa na taharuki, watu walikuwa na woga, watu walikuwa na wasiwasi. Mmeondokewa na rais ambaye alikuwa madarakani, kitu ambacho hakijawahi kutokea katika nchi yetu, lakini mmeona ambavyo amesimama imara. Amesimama ameipeleka nchi yetu kwa busara ya hali ya juu. Kuna mambo mengi yanahitaji kufanyiwa kazi, lakini yote yamekwenda na tunaona maendeleo yanakwenda kwa kasi. Kwa hiyo sote tuendelee kumuunga mkono, kwa sababu mtu mmoja hawezi kazi kama sisi ambao wasaidizi wake, lakini na wananchi kwa ujumla, kama hatutakwenda pamoja. Kwa hiyo tuendelee kumsaidia, lakini na nyinyi nawapongeza sana kwa kipindi hiki kizuri kabisa, huwa nakifuatilia.
Ndio.
Kwa hiyo hawa wananchi waliosema nimefarijika, kwa sababu nilifikiri ni mimi mwenyewe ambaye napata manufaa kutoka katika kipindi hiki, lakini kinatuelimisha sana. Kwa hiyo asanteni na muendelee kufanya kazi vyema zaidi.
Asante. Kama alivyomalizia Mheshimiwa Waziri Dr. Stergomena Tax, Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, amesema twende pamoja. Na hichi ndio kipindi chetu kinasema twende pamoja na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa matokeo ya haraka. Peke yake katu abadan hawezi, lazima wote tumuunge mkono, wale ambao wamewapa dhamana katika nafasi mbalimbali, lakini wananchi tu wa kawaida, mimi na wewe, twendeni pamoja na maono na dhamira njema ya Mheshimiwa Rais ili tuweze kujenga taifa letu na hatimaye kufikia maendeleo yale tunayo yatarajia. Leo tulikuwa na Dr. Stergomena Tax, yeye ni waziri wa ulinzi na jeshi la kujenga taifa. Ameweka historia, ni waziri mwanamke Wa kwanza, kama alivyozungumza kwa Mheshimiwa Rais kwamba ni shupavu, na yeye pia anathubutu kumwambia ni shupavu. Amekuja katika kipindi hiki na moja kwa moja ameweza pia kuzungumza na watazamaji. Shukurani kwa wadhamini wa kipindi hiki, Benki CRDB, Mamlaka ya Bandari Tanzania TPA, UTT AMIS, bila kusahau Benki ya Maendeleo ya Kilimo nchini TADB. Mimi ni Shaban Kisu kwa niaba ya wale wote wafanikisha kipindi hiki na kutakia utazamaji mzuri wa vipindi vinavyoendelea. Asante na kwaheri.
Kipindi cha Twende Pamoja.